Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, niko pelako sikio ili niweze kukumegea yale ambayo yametendeka. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kabla hatujaweza kuingia kwenye mada yetu, ni kuelezee ule ujumbe ambao vijana wa Gen Z wameweza kutuma kuelekea kwa wanajeshi ambao waliweza kupewa amri na William Ruto kwamba wakuje kuwazuia vijana hawa siku ya Alhamisi wasije wakaandamana. Tafadhali, hapa huwa tunasemezana, niruhusu nipitishe ujumbe kidogo, niwapashe yale ambayo yameanguka sasa hivi kwenye studio yetu, jinsi ambavyo tunazidi kuongea. Habari ambazo nimeweza kusukumiwa na mwanahabari mwenzangu zinasema kwamba William Ruto ameweza kulazimika kukataa kusain mswada wa bajeti ambao uliweza kupitishwa kutoka bungeni ili uweze kukua sheria. William Ruto amekataa kusain mswada wa bajeti ambao aliweza kusukumiwa kutoka bungeni naye spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula. Haya yanakuja baada ya wabunge mnamo siku ya Jumanne kupitisha ule mswada, kitu ambacho kiliweza kufanya Wakenya kuweza kuingia bungeni wakaharibu vitu. Na hivyo basi Wakenya walikuwa wameweza kumwahidi William Ruto kwamba watamtembelea Statehouse mnamo siku ya Alhamisi. Na hivyo basi hii leo Wetangula alikuwa amempelekea William Ruto kitu ambacho kinaitwa mswada wa bajeti aweze kutia saini, but ameweza kulazimika kukataa kusaini na akasema kwamba atarejesha bungeni. Nitakuambia kile ambacho vijana wa Gen Z wameweza kusema, alafu tuweze kuona mustakabali ambao wanasema. Je, wameweza kukubali hatua ya William Ruto kukataa kusaini mswada wa bajeti kisha amesema kwamba ataurudisha bungeni ama vipi? Kwa sasa hivi, wapenzi watazamaji, niruhusu niwapashe yale ambayo nilikuwa nimewaandalia. Sote tunajua kwamba wiki hii vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga kwamba siku ya Jumanne ni maandamano hii ambayo iliweza kupita, Jumatano wapumzike, alafu Alhamisi wafululize moja kwa moja kuelekea Statehouse. Kitendo hicho cha kuelekea Statehouse aswa baada ya kuweza kuingia bungeni mnamo siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024 kiliweza kumshtua William Ruto na akajua kwamba vijana hawa hawachezi. Vijana hawa mtaweza zungumza polepole hivi ukute ndio hawa Statehouse wanaingia mpaka bedroom. Kwa hivyo William Ruto akaogopa. Katika hotuba yake William Ruto mnamo siku ya Jumanne usiku akaweza kuwaita Wakenya ambao walikuwa wanaandamana criminals. Kwa hivyo basi akaweza kuamuru wanajeshi wa taifa la Kenya military kuchunga Nairobi na kuweza kusaidia kuchunga taifa lote na kudeal na wale waandamanaji ambao watakuja kuandamana siku ya Alhamisi. Sasa basi, baada ya wanajeshi kuweza kuachiliwa na serikali, katika barua ambayo inazidi kusambazwa online, wapenzi watazamaji, vijana wa Gen Z wameweza kuandika barua kuelekea kwa kikosi cha KDF kuhusiana na ujio wao ama kuhusiana na kutumwa kwao na Rais William Ruto ili kuja kukabiliana na Wakenya kipindi ambapo watakuwa wanaandamana siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Utaniruhusu nikusomee alafu tuweze kuchambua tafadhali. Vijana hawa wakaandika hivi katika barua ambayo nimeweza kuiona. Walianza hivi: This is a message from a suffering Kenyan to our own and our brothers, the KDF, who have been told to kill us. Our own brothers and sisters in our home. Imagine If you were not having this job of KDF, you would have been protesting like we are doing. It's so painful when we express our concern to our servants of which we elected to lead us, and instead of listening to us, they step on our heads. Our mothers are crying, our brothers are dying. Our brothers and sisters have been ordered to kill us. It's really not according to the will, it's because of the money. Once again, our brothers, imagine if you never got this opportunity of joining KDF, you could have been joining us in protest. We just want the president to withdraw the heavy load on our backs in the name of the finance bill only. That is what we want. Imagine having no job on the land and no house. Where will we be staying after the finance bill? Why should we live? God hear our prayers. So hiyo ni barua, ladies and gentlemen, ya machozi ya kuhuzunisha ambayo imeweza kuandikwa na vijana wetu wa Gen Z ambayo nimeweza kuipata online ikiwa inasambazwa kuelekea kwa maafisa wa kijeshi ambao waliweza kupewa ruksa na William Ruto kwamba wachunge taifa na wachunge wawafukuze waandamanaji mnamo siku ya Alhamisi, kipindi ambapo watakuwa wanaandamana, kipindi ambapo wamepanga kwamba wataelekea upande wa Statehouse. Barua hiyo jinsi ambavyo nimeweza kukusomea nikikueleza kwa lugha ya Kiswahili tu kwa kiduchu, walieleza kwamba hii ni barua ya mateso kutoka kwa Wakenya kuelekea kwa ndugu zetu pamoja na dada zetu ambao ni wanajeshi ambao wameweza kuelezwa kwamba watuue. I'm just translating kenye kimeweza kuandikwa. Dada zetu na ndugu zetu ambao mko nyumbani, just imagine kama sio hiyo kazi ya wanajeshi ambayo uko nayo, hata wewe ungekuwa unaandamana kama sisi kipindi ambapo tunaandamana ili kuweza kufikisha lalama zetu kuelekea kwa viongozi ambao tuliweza kuwachagua, but hawatusikilizi. Wameamua kutukanyaga badala ya kuweza kutusikiliza. Na nielewe wapenzi watazamaji, baba zetu na akina mama zetu nyumbani wanalia, ndugu zetu wanaaga. Tafadhali ndugu zetu, dada zetu, kuna maafisa wa polisi wao waliweza kuagizwa watuue kipindi cha maandamano. Mimi naripoti kile ambacho kimeweza kuandikwa. Sio kitu kizuri ndugu zetu mtuue kwa sababu ya pesa. Mara nyingine nawakumbusha kwamba kama sio hiyo kazi ambayo mko nayo, wakati mwingine na nyinyi mngekuwa mnaandamana kama sisi. Wakaweza kuwaambia hivi, imagine sisi tunamtaka tu rais aweze kuondoa finance bill ambayo itakuja kutunyanyasa maishani mwetu. Na nielewe wapenzi watazamaji, wakaweza kumalizia hivi, ndugu zetu wanajeshi na dada zetu wanajeshi, angalia katika taifa letu la Kenya, umemaliza shule, umesoma, hauna kazi, hauna mahala ambapo utajenga, utakaa wapi? Na ushuru unakungoja. Ni barua ya kusikitisha kutoka kwa ndugu zetu Gen Z kuelekea kwa wanajeshi wa taifa la Kenya, aswa kipindi ambapo wameweza kusema kwamba mnamo siku ya Alhamisi lazima watakuwa wanaandamana. Kwa hivyo wakaweza kuomba wanajeshi kipindi ambapo wameweza kupewa ruksa ya kuweza kuchunga mji wa Nairobi pamoja na Kenya nzima, wasije wakawaua because wanatetea ndugu zao ambao wako nyumbani.
Even those military, they have brothers and sisters wenye maybe hawana kazi. Hawa Gen Z wakaweza kuambia wanajeshi hivi, imagine tunawatetea ndugu zako, imagine tunawatetea dada zenu, imagine tunawatetea wazazi wenu ambao na wao wanalia kwa sababu ya ushuru. Sisi hatupigi serikali. Kitu ambacho tunataka ni serikali iweze kupunguza ama iweze kuondoa kabisa ushuru ambao wameweza kutuwekea kwa vichwa vyetu. Umeweza kusikia ladies and gentlemen, hiyo barua ambayo nimeweza kukusomea majonzi kutoka kwa ndugu zetu Gen Z kuelekea kwa wanajeshi. Nimekueleza kwamba siku ya Alhamisi wanapania kuweza kuelekea Statehouse mpaka siku ambayo William Ruto atatupilia mbali ule mswada wa bajeti. Sijui ndugu zetu wanajeshi watakuja kusikia ama watakuja kupuuza hii barua ambayo wameweza kuandikiwa. Sote tunajua kwamba wanajeshi ndio serikali. Sote tunajua kwamba wanajeshi sio watu wa kuchezewa, by the way. Wanajeshi ni serikali na wale wakiamua kukutwanga wanaweza kukutwanga. But endapo watasikia hii barua ambayo wameweza kuandikiwa, waache Wakenya tu wa protest, waweze kuonyesha frustrations, itakuwa better because ule ushuru ambao utaondolewa hautaondolewa kwa huyu Mkenya mwenye atakuwa anaandamana peke yake, hadi yule afisa wa polisi ama hadi yule afisa wa jeshi atakuja kufaidika, because kipindi ambapo mwanajeshi wetu ameweza kupata mshahara wake, hata yeye atataka kwenda sokoni aweze kununulia watoto wake maybe nguo, aweze kununulia watoto wake maybe viatu, aweze kununulia familia yake maybe chakula. Huu mswada ukipitishwa na hizi taxes, inamaanisha kwamba vitu vyote vitaenda kupanda bei, hata mwanajeshi atakuja kuathirika. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. What is your take kutoka kwa hii barua ambayo vijana wa Gen Z wameweza kutuma kuelekea kwa wanajeshi kipindi ambapo wanatamania kuweza kuandamana siku ya Alhamisi tarehe 27. Tupatane kwa kanda ijayo.